Mbele unichukue langoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu na wewe. Haya, haya, asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Mbaito muyaseo, muyaseo inge mwiaine museo na mavinda onde mwiyai ataiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana, tuketi. Baba wetu Askofu Gideon Nzoka na maaskofu wale wengine wote, ndugu wa Kristo na watu wa Kitui, hamjambo tena. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi leo tufike hapa Kitui kwa ibada hii ya kanisa letu la Cathedral hapa Kitui. Kama vile mumeelezwa, nilipata mwaliko kutoka kwa askofu, aliandika barua. Hiyo barua ikaletwa na Boni Musambi ambaye anafanya kazi pale na mimi, ya kuniuliza nije niungane na nyinyi katika kanisa letu hapa leo katika ibada, na vile askofu amesema kwa hiyo maneno ingine. Askofu alisema kuna mambo. Alisema kuna mambo. Na mimi nataka nimshukuru staff wangu Bwana Musambi kwa kuharakisha na kuwezesha sisi tuweze kufika hapa leo. Asante sana askofu kwa mwaliko wako, na pia nataka nikushukuru kwa kutunenea neno la Mungu. Umetutia moyo ya kwamba Mungu anatuma yule ako tayari na yule anapenda. Na mimi nataka niseme ya kwamba tumefurahi kufika hapa. Tunaelewa ya kwamba mbali na mipango yetu mingi kama binadamu, Mungu ndiye anaamua. Nilikuwa na nafasi ya kwenda kanisa la Methodist huko Meru leo na kanisa ingine, lakini niliwaambia wale ya kwamba lazima niende Kitui. Na nimefurahi sana kufika hapa Kitui. Nilifika hapa jioni jana, kapitia kule Zombe kwa sababu kuna barabara tunajenga upande hiyo, nilikuwa nataka nione. Na pole askofu, wakati ulisema watu wa Kitui Central wasimame, mimi sikusimama. Na mimi ni mtu wa Kitui Central kwa sababu makao yangu iko hapa tu mita 100 hivi. So nilifanya makosa kidogo, unisamee hapo. Kwa sababu hata kufika kanisani mimi nimetembea. Mtu anatembea, si hapo ni kwake. So mimi nimefurahi sana na kanisa iliyo karibu sana na mahali mimi naishi hapa Kitui ni hapa hii kanisa yetu. So sasa nitajisalimisha hapa kama mwanachama wa hii kanisa. Nataka niwaambie asante sana kwa ushirika wenu, kwa urafiki wenu na ile kazi yote ambayo tunafanya kama serikali ya Kenya. Hatuwezi kuyatimiza bila umoja, ushirikiano ya wananchi na viongozi wale wengine wote wa kisiasa, wa kanisa na viongozi wale wengine wote. Mimi nasema asante sana kwa ushirika wenu na asante kanisa kwa kutuombea na kuombea taifa letu la Kenya. Kwa sababu mbali na mamlaka tulio nayo, Pia hiyo mamlaka haiwezi kufaulu bila Mwenyezi Mungu. Mimi nasema asante sana kwa kutuombea, asante sana kwa kuniombea kama kiongozi wa taifa letu la Kenya, kwa mapenzi ya Mungu na kwa kura zenu. Na mimi nataka niwahakikishie vile nilisema pale mbeleni, hakuna sehemu ya Kenya tutawacha nyuma. Nataka muelewe kabisa kabisa, kwa sababu najua kuna watu wengi wanashangaa ya kwamba hata zile sehemu mimi sijapigiwa kura nyingi, mimi nimepanga mambo ya maendeleo kila sehemu ya Kenya. Ni kwa sababu neno la Mungu linatufundisha maneno ya umoja. Psalms 133 verses 1 and 3 inasema, how good and how pleasant it is when brethren stay together in unity. Neno la Mungu linahimiza umoja. Na inasema ni vizuri sana tukikaa kwa umoja. Kila sehemu ya Kenya, kila jamii, kila kaunti, dini zote, tukiwa pamoja, hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Na sio kwa kuwa tu pamoja. Neno la Mungu linasema kwa hiyo Zaburi 133 mstari wa 3 inasema, pale penye umoja Mungu anaamurisha baraka. Yaani, where there is unity, God commands a blessing. Sisi kama taifa letu la Kenya, tukitembea pamoja, tukiondoa chuki, tuondoe ukabila, tuondoe migawanyiko, tuondoe ubaguzi, tutembee pamoja, Mungu ataamurisha baraka juu yetu na nchi yetu. And that is why I have made a commitment that we are going to work with everybody in the Republic of Kenya. Ndio nikatengeneza serikali ya broad based, kuunganisha Wakenya wale wote ambao wako na nia ya kufanya kazi pamoja. Of course, huwezi kulazimisha mtu. Kuna wengine wameamua ya kwamba hawataki tufanye kazi pamoja, na hiyo ni uamuzi wao. Lakini mapenzi yangu na mapenzi ya Mungu nikiona ni tufanye kazi kwa pamoja, na tutaendelea kufanya hivyo. Na ndio mimi nawahakikishia watu wa Ukambani, watu wa Kitui, ya kwamba hii serikali ni serikali yenu na nitawafanyia kazi, na hii serikali mtapata nafasi yenu, na mtapata nafasi hiyo sasa na katika siku zijazo. Ile maendeleo yote ambayo tunaendesha Kenya, pia nimehakikisha ya Kitui iko katikati ya hiyo maendeleo ya Kenya, ya Ukambani iko katikati ya hiyo maendeleo ya Kenya. Si ni kweli jameni? So we want to move together. Mimi nawasihi nyinyi kama Wakenya, tutembee pamoja. Msikubali siasa ya chuki, watu ambao wanataka kutugawanya, wale wanataka kusukuma ukabila. Si nilikuja hapa Kitui baada ya uchaguzi, si ndio? Tulikuja hapa kwa ibada ya shukurani. Mnakumbuka ile story ilikuwa pale? Ikasemekana nyinyi watu ya hapa na mtu mwingine alikuwa hapo. Bahati yetu Mungu amefanya vile alifanya. Sasa ndio hivyo. Sasa leo hatuna tena siasa ya shares ya kusema huyu ana, sijui yule ana, sijui huyu amefanya nini. No, we are one people, one nation with a common destiny. Kwa hivyo mimi nawauliza ndugu zangu watu hapa Kitui, nilikuwa hapa wakati tulikuja, nikarudi tena, niko hapa, nitakuja tena. Mimi Mimi niliwaambia mwanze kunizoea. Ama namna gani? Kwa sababu mimi niko area hapa. Na safari hii hapana, hatuwezi kuwachana na nyinyi kwa vyovyote, kwa vyovyote, kwa sababu hii Ukambani imechelewa nyuma siku mingi. Mimi siwezi kuruhusu tena Ukambani iwachwe nyuma wakati serikali ya Kenya inatengenezwa. Sijui kama mnasikiza vizuri, sijui kama mnanielewa. Itakuwa namna hiyo. Mimi nataka ninyi na mimi na Kenya tutembee pamoja. Nimekuwa hapa kwa sababu nilikuja hapa nikaanzisha ile barabara ya pale Zombe na kuja Chuluni hapa. Jana nilienda, imewekwa kilomita karibu 5.5 lami tayari, na kabla ya February next year itakuwa imefika hapa Chuluni kwa kona, tumeunganisha. Nilienda kwa Rachel Nyamai kule Kitui South, tukaanzisha barabara ya kutoka Ikutha Kanziku kwenda Mudha. Hiyo barabara inaendelea. Ni kweli? Nilikuja hapa, ile barabara ilikuwa imekwama hapa Migwani. Nikawaeleza hiyo barabara sasa tumetafuta pesa yake na itafika Mbondoni mpaka ishikane na kule barabara ya kwenda Garissa. Hiyo barabara kabla ya Disemba itakuwa imekamilika. Nyinyi mnanielewa? Nilikuwa hapa vile vile mkaniuliza, kwanza ni huyu Mbake huyu. Sasa Mbake na kanisa sijui kama inashikana, lakini sawa tu. Aliniuliza kuna barabara ya Kwavonza kwenda Kiusini, Kiusani. Basi hiyo barabara nimetangaza kandarasi, contractor amepatikana na kuja kuanzisha kujenga. Mnajua nilikuwa tena nilikuja nikaenda kule Mwingi, ile barabara ya kwenda Kandwia, si ndio? Hiyo barabara saa hizi inaendelea. Wakati nilikuwa pale pia nilisema ya kwamba nataka kupeleka barabara ingine Chuso mpaka ifike Tseikuru. Hiyo barabara vile vile nimepata contractor amefika, nataka asukume sukume miezi 2 hivi nikuje nianzishe rasmi tembee, si ndio? Kuna watu wengi sana huko Tseikuru mpaka hata Usweni ambaye bado hajapata barabara, na kuna ingine ilikuwa imekwama pale Nu, si ndio? Kwa huyu Mutambo na yule mama hiyo Nguni Nu, hiyo barabara ilikuwa imekwama, sasa nimepata pesa yake, inaendelea. Alafu kuna daraja kubwa hapa imewasumbua sana, hiyo Enziu Bridge. Nimeweka milioni 600, tumefanya kila kitu, barabara imetengenezwa, ilikuwa imebaki tu nini ambayo inakuwa imported from ng'ambo, imefika Mombasa hapa mwezi moja, mwezi moja na nusu tutamalizia hiyo barabara, hiyo daraja yenu. Kuna ile barabara ya Wikilili huyu Musambi amesema tunataka kuiteremsha mpaka ishikane na kule watu ya Makueni, na barabara zingine kwa mapenzi ya Mungu. Mumesikia vile askofu ameongea, na thank you very much Bishop. Nimeenda kwa kanisa nyingi, lakini sijaona mtu mwenye anaelewa current affairs. Ile mambo inaendelea. Nimeona Bishop ameongelea juu ya National Infrastructure Fund, Sovereign Wealth Fund, Social Health Authority.
kama ni mtu ako na akili mingi sana. Pongezi askofu. Kupitia kwa hiyo National Infrastructure Fund sasa tutaweza kuharakisha in a very sustainable way ujenzi wetu wa barabara, kutengenezwa kwa airport, kutengenezwa kwa logistics, kupanga mambo ya dams ambayo naelewa hapa Ukambani ndio maneno mazito sana, ni mambo ya maji. Ni kweli ama si kweli? Sasa tuko na mpango kamili how we are going to do it. Nyinyi mnajua hii story ya madams, tumekuwa na madams tukiongelea miaka karibu 40. Tunajua dam lazima ijengwe, lakini hatukukuwa na formula ya kujenga hiyo dam. Lakini sasa we have the formula. Na sio formula peke yake. Kwa hiyo formula tayari tumekusanya pesa bilioni 350 kwa National Infrastructure Fund. Sasa tunaweza kupanga miradi ile inaitwa commercially viable projects ya karibu trilioni 3 katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Ndio wakati tulikuwa tunatengeneza National Infrastructure Fund, wakati tuna divest huko kwa Kenya Pipeline, huko kwa Safaricom, sehemu zingine, ndio tupate pesa ya kupanga vile maendeleo itaenda mbele. Viongozi wengine kwa sababu akili kidogo hawaelewi, wanapinga, wanaenda kotini, sijui nini, because hawaelewi vile mambo inatakikana kuendelea mbele. Lakini tunawasamehe kwa sababu Mungu ametujalia, hata mbali na pingamizi zao, mambo inasonga mbele. Mambo inasonga mbele. Hapa Ukambani vile vile, hasa Kitui hii, mbali na hizo barabara tumewapatia bilioni 5.6 ya mabarabara hizo zote, na hiyo ni awamu ya kwanza. Nikianza sasa ku roll out mambo ya National Infrastructure Fund, itatembea kwa kasi zaidi. Pia pitia kwa hazina yetu ya housing ambayo tunatumia kwa affordable housing, kwa kujenga masoko, kwa kujenga hostels ya vijana wetu. Kenya mzima vijana zaidi ya 640,000 wanafanya kazi kwa hiyo program. Hapa Kitui tumewapatia bilioni 15 kwa Affordable Housing Fund. Hapa inaendelea ujenzi wa manyumba. Tulikuwa tumesumbuka kidogo na mahali ya kujenga, lakini sasa tumelainisha. Hata hapa town kuna mahali tumejenga kidogo, lakini sasa tumepata shamba ya kutosha mahali nasikia inaitwa Manyonyoni, sijui ama inaitwa nini? Manyenyoni. Hapo Manyenyoni sasa tutajenga nyumba 1,000. I hope si mbali sana na town hapa hapa chini. Alafu tunajenga tayari, mi naenda Mwingi kwa sababu contractor yuko pale, tunajenga nyumba ya affordable housing karibu 400. Na tuko na sehemu zingine nyingi ambazo sasa tumeidentify ya affordable housing na tuko na pesa ya kufanya hiyo kazi. Hapa Kitui tunawajengea soko 20. Soko ngapi? Tayari soko 11 inaendelea. 9 tunafanya procurement. Wakati nilikuwa hapa nilisema hapa Kalundu, ama inaitwa nini? Kalundu hapo. Kwa sababu hapo nataka kujenga soko kubwa. Na nimeambia wizara waweke milioni 350 ya kujenga soko hapo. Procurement inaendelea. Tuko na soko ya Wekilili hapo. Nimesema soko kubwa ingine ijengwe Kabati. Soko ingine kubwa tunajenga Mwingi, tayari contractor yuko pale. Nyinyi mnanielewa?
Na soko zingine nyingi hapa tutawajengea. Tuhakikishe ya kwamba kila mwananchi anafanya biashara mahali kuna usafi, kuna stima, kuna maji, kuna hygiene, na ndio tuweze kukuza biashara ya kila mtu. Hiyo masoko tunajenga, sio soko tu, tunaweka storage, tunaweka cold rooms, tunaweka ICT hub, tunahakikisha kwamba ni biashara kamilifu katika hizo mipango. So here in Kitui we are building 20 new markets in our plan, the ones that are under constructions, the ones that we are procuring, and the ones that are under our plan. Tuhakikishe, na tumeweka pesa bilioni 2.5 ya kufanya hiyo kazi ya masoko peke yake in this county. In this county. Nyinyi mnanielewa? Tumekubaliana vile vile vijana wetu, kuanzia vijana wa siku hapa kwa university pale tunajenga hostels ya vijana 2500. Tumesema kila medical training college, kila technical training college pia tuwajengee hostels. Na tayari procurement imeanza, kama ya Mwingi tayari contractor yuko pale. Nikienda kuanzisha soko nitaenda kuanzisha hizo manyumba. Hii sehemu yote hii ndio tuweze kupiga hatua ya kwenda mbele. So we are undertaking that exercise. Na tunataka tushirikiane. Ndio mkisikia affordable housing inaenda Nairobi, pia inaendelea Kitui. Market tunajenga Kiambu na kule kwingine tunajenga Kitui. Hostels ya watoto wetu, hostels ya vijana wa hapa Kitui ni hostels ya vijana 6,000 ya college, ya university, ya KMTC ndio tunajenga hapa. Tunashirikiana na viongozi wenu. Kidogo hapa tuko na matatizo kidogo kidogo kwa sababu ya siasa ndogo ndogo, lakini hiyo siasa we will overcome. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu watu wa hapa Kitui wanalipa ushuru kama Wakenya wengine. Hakuna vile kiongozi anaweza kwa sababu ya siasa yake ndogo azuie mambo ya maendeleo ya watu wa Kenya. Sijui kama tunaelewana. Hiyo sitaruhusu. Ndio lazima nimesema, as we build elsewhere, we must build in every part of the Republic of Kenya. And I can give you my assurance that no part of Kenya is going to be left behind. Tumekuwa na siasa mbovu, siasa ya mirengo, ya chuki, ya ubaguzi. Hawa hawafai, hawa hawana shares, wale hawakunipigia kura. Hiyo ni siasa ambayo imeharibu nafasi ya taifa letu la Kenya kwenda mbele. Ndio imetuchelewesha. Nchi ambazo tulianza na wao sasa wako first world, bado sisi tumekwama third world kwa sababu ya siasa kidogo kidogo. Nataka niwaulize ndugu zangu, watu wa hapa, yana tukifanya kazi kwa pamoja tutafaulu tukiwa sisi wote. Hakuna mtu atafaulu kuliko zidi mwenzake. All of us are going to move together. Tumeelewana jameni? Pia ningependa kuwatangazia nikiwa hapa Kitui ya kwamba mnajua tuko na damu kubwa kwa taifa letu la Kenya, the largest ever built dam inaitwa Thwake hapa, si ndio? Thwake tumejenga, ilikuja ikapata kidogo pesa ikaisha, lakini sasa tumepata pesa, ilikuwa approved last month. Sasa tumepata bilioni 10.6 ya kukamilisha Thwake, na nimeambia wizara na contractor by April, kwa sababu ilikuwa ikuwe December ikachelewa. Sasa by April tunataka kuja kucommission hiyo Thwake Dam, mkunywe maji, mfanye irrigation, muendeleshe mifugo yenu, na muweze kuzalisha mimea ndio tuweze kwenda mbele. Na pia Umaa Dam ambaye iko hapa, mumetuuliza kama wananchi wa hapa, hiyo Umaa Dam imejengwa miaka sijui 10 na ngapi, haiishi. Na ndio niliamua ya kwamba tuwe na fund dedicated to building infrastructure, ndio tukatengeneza National Infrastructure Fund. Hiyo ndio nchi ambazo zilipiga hatua zikasonga mbele zikatuacha nyuma walifanya. Sisi ndio tumechelewa, na tumechelewa kwa sababu ya siasa kidogo. Naona saa ile tunatengeneza hiyo National Infrastructure Fund, wetu wengine wanaenda kotini, wengine wanafanya sijui nini. Sasa niwaulize nyinyi na niulize Wakenya, ile Kenya Pipeline ambaye tulidivest na tukaweka pesa kwa National Infrastructure Fund, si pipeline bado iko? Si inateremsha inapeleka mafuta vile ilikuwa inapeleka? Si wafanyikazi wanaendelea na kufanya kazi? Na tuko na bilioni 1 tumepata ya kuendesha maendeleo ingine. Hiyo ni kutumia akili. Niwaulize, tumedivest kutoka kwa Safaricom, tuko na bilioni 260 tumetoa kwa Safaricom. M-Pesa imekosa kufanya kazi? Si bado mnaongea na Safaricom? Kuna kitu imebadilika? Akili. Ndio unaona hawa watu wengine hawaelewi hiyo, wanapingana na mimi, oh, mbona unafanya hii, mbona unafanya hii. Anyway, nasikizeni, mimi nawaongelesha moja kwa moja as a Kenyan. Mimi nikiwa Mkenya kwanza, wacha rais, mimi ni Mkenya. Sisi kama Wakenya, wakati tunatafuta viongozi kutoka MCA mpaka rais, hapana piga kura kwa mtu mjinga, nchi yetu itapotea. Amuoni? Nyinyi mnanielewa? Yes. Hana vision, hana sera, hana agenda, nchi itakwama bwana. Nyinyi mnanielewa? Biblia inasema my people perish kwa sababu ya kukosa nini? Ya kukosa vision. Ndio watu wanapotea. Anyway, sasa nyinyi nataka niwaulize, tulikuwa sawasawa na Singapore, tulikuwa sawasawa na Korea, tulikuwa sawasawa na Malaysia miaka 60 iliyopita. Leo wako first world, sisi tuko third world. Why? Kukosa uongozi, vision. Kukosa vision ndio inatukwamisha. So we must be very careful. Msichukue kuchagua viongozi ni mzaha, kwa sababu yule mnamchagua ndio ataamua kama tutasonga mbele, tuta mark time ama tutarudi nyuma. So each one of us, nawauliza, because hata mimi ni Mkenya, I want my country to move forward. Ama kuna mtu anataka nchi yake ikwame? Sisi wote tunataka Kenya isonge mbele, tusomeshe watoto wetu, tusonge mbele. So nawauliza pia, nikiwa hapa nataka niseme nimefurahi sana katika budget ambayo tumepitisha juzi, tumeongeza pesa ya elimu karibu bilioni 80 mpya tumeongeza kwa elimu, na tumefanya hivyo makusudi kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakisoma, na ndio sababu hiyo 2022 tulikuwa na changamoto mara 4 ya elimu. Hatukuwa na walimu ya kutosha, hatukuwa na madarasa ya kutosha, funding model ilikuwa na kasoro, Na pia CBC ilikuwa imetusumbua. Nikatafuta mzee mmoja alinifundisha university, Profesa Munavu, ametuacha, roho yake ilazwe mahali pema peponi. Profesa Munavu akakuja, tukapangana na yeye, tukaweka taratibu, tukawa na mpango. Tumeajiri sasa, kwa sababu that was a recommendation, walimu 100,000. Mwaka huu tunaajiri walimu wengine 24,000. Kawaida serikali kwa miaka 5 ilikuwa inaajiri walimu 20,000. We are now going to hire 124,000 teachers in 5 years. 5 times what other administrations were doing. Why? Kwa sababu elimu ni ya muhimu. Na hatutaki mtoto hata mmoja akose nafasi ya kusoma. Tumejenga madarasa 23,000, tumenyorosha CBC, tumeongeza pesa, nimewaambia this year alone tumeongeza bilioni 80 ya kusomesha watoto wetu kwa university kutokea chini. Pia mambo ya matibabu. Umesikia vile Bishop amesema. Mambo ya matibabu ni ya muhimu. Katiba ya Kenya inalazimisha serikali kupanga vile kila Mkenya atapata matibabu. Na ndio nikaanzisha mpango wa SHA. Leo Kenya watu ambao wamejiandikisha ndani ya SHA ni watu milioni 31. Wale walikuwa NHIF walikuwa milioni 8. Now we are at 31 million. Ni mnanielewa? Hapa Kitui watu wamejiandikisha kwa SHA ni watu 537,000 people. 537,000. Karibu nusu ya watu wa Ukambani ya Kitui wamejiandikisha. Sijui wale wengine nusu wanangojea nani? Tunataka kila mtu ajiandikishe. Kwa sababu mkijiandikisha ndio tutapanga vile madawa itakuwa ya kutosha, vile wauguzi, madaktari watakuwa wa kutosha, na vile equipment ya kutibu watu pia itakuwa ya kutosha. Tayari kwa mwaka moja na nusu pesa ambayo tumetuma hapa kupitia kwa SHA Kitui ni shilingi bilioni 2 kwa mahospitali ambayo inawashughulikia. Na mimi nataka nimwambie kila mwananchi hapa, ukienda hospitali pale kwa outpatient, bora umejiandikisha kwa SHA, hata kama ni hospitali private ama hospitali ya serikali ama hospitali ya mission, bora umejiandikisha kwa SHA outpatient, unatibiwa, unapatiwa dawa na unaenda nyumbani. Usikubali kulipa pesa yoyote, kwa sababu serikali ya Kenya italipa hiyo pesa. Wacha nirudie, mumesikia ama mjasikia? Wacha nirudie. Na ukiulizwa nani amesema, mwambie rais amesema. Pale kwa outpatient, hospitali ya serikali, hospitali ya mission, hospitali ya private, bora umejiandikisha kwa SHA, uende pale utatibiwa, uende nyumbani, kwa sababu nilisema hatutaki tena mambo ya afya iwe ni starehe ya watu matajiri, watu wako na kazi ama watu wako na uwezo. Afya ni haki ya kila Mkenya. That is what the Constitution of Kenya says. Tumeelewana jameni? Walikuwa wanasema hapo mbeleni, oh, SHA haifanyi, SHA haifanyi. Mwisho wakakuja wakasema inafanya, lakini hailipi yote. Inasonga songa. So hivi karibuni watakuwa ndio washuhuda wakubwa wa SHA. Very soon. Tukiambiana ukweli hapa kanisani, kuna mtu amelipiwa na SHA kwa hii kanisa? Kuna mtu amelipiwa na SHA? Ni mmoja ama wawili ama watatu?
Hebu nione wale wamelipiwa na SHA. Haya, alafu sio kama tunaelewana. So ni vizuri tuseme ukweli vile askofu amesema. Najua watu wengi wamezoea convenient truth ambayo inakuwa convenient lies baadaye. Pengine bado kuna sehemu kidogo kidogo lazima tuinyoroshe, na mimi nataka niwaeleze, tutainyorosha mpaka ifike mahali tulikuwa tumeipangia. Lakini nikisikia watu wengine wanasema ati turudi kwa NHIF. Sasa mimi nashangaa. Wale ni kama wale watu wa Misri walikuwa wanaenda na Musa, wakasema hapana, heri turudi kule Misri, tulikuwa tunakula malenge. So mimi nimefurahi sana na nimefurahi kuwa hapa Kitui, na nimefurahi sana kuwa hapa kanisani. Nafikiri nimesema mambo ya kutosha, kwa sababu leo nitarudi tena, si ndio? Na tutatembea hii safari pamoja. Vile askofu alisema yeye anaona kama hii kanisa itaisha leo. Na nimepiga hesabu nikaona mimi nakubaliana na askofu. Kwa kupiga hesabu nimeona hii kanisa kweli itaisha. Kwa sababu unajua askofu ametuambia hii kanisa mahali imefika ni milioni 40, si ndio? Na yangu ilikuwa milioni 2, si ndio? Ile inahitajika ndio ikamilike ni milioni nyingine 40. So nimehesabu hapo yangu kwa hiyo milioni 40 vile kama ile ya zamani ni milioni 2. Sasa nikaona hii kumbe kweli itaisha. Kama nyinyi mli ama ni namna gani? Si tuendelee tu vile tulikuwa tunaendelea. Mimi naona formula ikae tu ile. Ama mnataka tubadilishe formula?